Wanadamu wote waliofaulu na wote waliofeli wamefeli katika msingi mmoja tu, ima kuufuata na kuushika au kuuacha. Vipi uikontrol nafsi yako? Wote waliofaulu walifaulu katika msingi huo. Wote waliofeli walikontrol nafsi zao, walizimiliki nafsi zao, na ambao wamefeli, wamefeli kwa kutokuzimiliki nafsi zao. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, mwenye kuogopa makamu ya Mungu, wanaha nafsa, na akaizuia nafsi yake na akaimiliki nafsi yake, fa innal jannata hiya al-ma'wa, malipo yake ni pepo. Na makosa yetu mengi na maasi na madhambi yanarudi katika kuacha kuikontrol nafsi. Wote waliokontrol nafsi zao walifaulu. Mji mzuri wa Arusha na baridi nzuri iliyokuwepo saa 11:30 au 11:20, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiweza kuikontrol nafsi yako, utaamka, utachukua udhu, hakuna maji ya moto, utashika na maji yale yale ya baridi. Kwa nini? Khafa maqama rabbihi, Mungu kwako ana heshima kuliko chochote. Kwa hivyo unaitwenza nguvu nafsi yako na kuilazimisha kuamka, kuchukua udhu na maji baridi, unaswali. Lakini ambaye atakayeshindwa na nafsi yake atasema bana, ngoja nitalipa baadaye. Kaifa nusaitiru ala nafsi, vipi tuzimiliki nafsi zetu? Vipi tuzikontrol nafsi zetu? Ukweli kabisa, hakuna miujiza katika maisha. Man ijtahada wajada ni kanuni, mwenye kujitahidi atapata, mwenye kutaka atapata. Kwa hivyo hakuna miujiza katika maisha.